Sasa tunakwenda kwenye kazi ambayo iko mbele yetu, na takribani kwa siku chache zilizobaki, ikiwa leo ni tarehe 22, tarehe 25 mimi na wenzangu ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za uchaguzi katika jimbo hili tutapokea fomu za wagombea wote kwa nafasi za udiwani na nafasi za ubunge katika jimbo letu la Mbeya. Kwa hiyo naomba nipate ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye vyama vya siasa vyote vinavyoshiriki katika uchaguzi.
Naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako wa Waziri Mkuu wa Mbeya. Leo tulikuwa na kikao cha pamoja ambacho kimsingi kililenga kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika takriban siku 3 zijazo, kwa maana kuanzia tarehe 26 nafikiri ni nchi nzima, na ni uchaguzi wa tume unaohusisha vyama vyote vilivyosajiliwa kisheria. Kwa hiyo tuliwahi tarehe 10 kukaa kikao ambacho kama wadau wa uchaguzi, vyama vya siasa kwa umoja wetu tulikaa, tuliomba kwamba tunaomba tukae na vyombo vyote vinavyohusika na uchaguzi huu, lakini zaidi wakiwemo wazee wa mila, wachungaji na viongozi wa dini ambao mashehe na kadhalika kama mlivyoweza kuona, lakini zaidi na wasimamizi wasaidizi kutoka kwenye makata ambao kimsingi kama chama tuna kumbukumbu mbaya nao kwamba waliwahi kusimamia uchaguzi wa TAMISEMI wakawapitisha chama kimoja kwamba vyama vya upinzani havijui kusoma na kuandika au kuwaongezea alama mbele. Kwa hiyo tukasema hatuwezi tukafanya wenyewe vikao bila hawa walioharibu uchaguzi na ndio ambao ni wasimamizi wasaidizi wa NEC wasiwepo kwenye kikao cha pamoja. Kwa hiyo ombi hili nashukuru sana kwamba msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini Bwana Amede kusema kweli ni msikivu, wakakaa wakaona kweli kuna umuhimu wa kuitisha kikao cha kukaa wadau pamoja na wazee wa mila na jeshi la polisi kwa ujumla. Kimsingi tumekubaliana, na kama mlikuwepo kwenye kikao mtaona kwamba OCD amezungumza jinsi ambavyo kuelekea uchaguzi anataka mambo yaende, akazungumza hoja 5, lakini kama vyama vya uchaguzi vya wadau wa uchaguzi tumejaribu na sisi kuhoji baadhi ya maeneo kwamba kuna maeneo analinda sheria, lakini kuna maeneo asingilie maelekezo sheria za tume, na ndio maana kuna kamati za maadili ambazo ukikosea kwenye mikutano yako ya hadhara, labda mmekanyagana hapo, basi kamati zile za maadili zinatakiwa kukaa, lakini sio jeshi la polisi liingie alafu lianze kufanya vurugu kwenye uchaguzi mkuu. Hapo ni kuharibu uchaguzi. Lakini pia double standard, tumesema haiwezekani mtu mwingine kwa mfano. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi kwamba sisi kuna kitu kinaitwa funga mtaa. Hiki kusema kweli tutafunga mtaa wakati wa mikutano yetu, lazima tufunge mtaa, ndio kunogesha kwenye kampeni uweze kuzizuia, lakini lazima tutakachojiepusha nacho ni kuvunja sheria. Hatuwezi kuzuia magari yasitembee au kufanya shughuli zao.
Kwa majina anaitwa Rafaeli Ngonde, ni mwanasheria na ni mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia chama cha wananchi CUF. Leo tulikuwa na kikao kifupi ambacho kilishirikisha wadau wote wa uchaguzi kama ilivyoelekezwa katika sheria ya uchaguzi, kanuni zake pamoja na maelekezo yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kikao hichi kimeweza kuendeshwa na mkurugenzi ambaye ndio msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Mbeya, na kimeweza kwenda vizuri kwa sababu kimehusisha wadau wote, viongozi wa dini, machifu, lakini vile vile wadau wa vyama vya siasa, na tumekuwa na mjadala mpana, japokuwa hatukuweza kumaliza yote, lakini tumeweza kujadili masuala muhimu. Kwa jeshi la polisi kwa upande wao pia wameweza kutupa commitment, au wao kama wao katika kipindi cha uchaguzi watasimamia sheria kwa namna gani. Ikumbuke kwamba jeshi la polisi liko kwa ajili ya ulinzi na usalama wa wananchi kwa mujibu wa kifungu namba 5 cha sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322. Kwa wameeleza kwa kifupi kwamba namna gani wao wataenda katika uchaguzi huu na kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Viongozi wa dini nao wameweza kutoa ya kwao. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kifupi ambacho ni kizuri na tumejaribu kuelezea kwa mapana yetu sisi kama wadau wa vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mgombea kupitia chama cha wananchi CUF katika jimbo la Mbeya, nimeona ni kikao kizuri. Maazimio tuliyokubaliana nayo yaende yakafanyika katika uchaguzi. Kwa sababu
Jina langu naitwa Fred Francis Chiwinga, Katibu wa chama cha ACT Wazalendo jimbo la Mbeya mjini. Leo nashukuru kwamba leo tulikuwa tumeitwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini juu ya kile tulichomuomba tarehe 10 kikao cha viongozi wa vyama vya siasa kwamba tunahitaji tuwe na kikao cha washikadau wote wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini ambao inalenga vyama vya siasa, viongozi wa dini pamoja na wazee wa mila. Na amefanya hivyo leo tarehe 22 tumeweza kujadiliana mambo yote ya uchaguzi. Kikubwa zaidi nilichofurahi kwamba OCD amekiri wazi kwamba atasimamia amani katika uchaguzi huu vizuri, na tunamtaka kwamba vyama vyote viwe na uwanja sawa wa siasa. Yoyote atakayefanya kosa ashughulikiwe kulingana na kosa lake.